Hii ni Kasi Media na Kasi Update. Mimi nikwambie tu endelea kufuatilia yale yote ambayo yana trendi kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Ukiwa na sisi utapata zile story ambazo zimekuwa zikimake headlines kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Hasa kwa hili ambalo linaendelea kwenye mitandao ya kijamii kwa siku ya leo, tumemwona Ally Kamwe akiwa amemposti mrembo Hamisa Mobetto kwenye mtandao wake wa Instagram na kuweka neno raha. Na pia Hamisa hakulifumbia macho hili swala, naye alifanya vile vile kama alivyofanya Ally Kamwe. Alimposti kwenye mtandao wake wa Instagram kule Insta story na kumwekea emoji ya kopa ambalo linawaka moto. So ukiangalia watu wawili ni kama walipostiana na pia wakiwa kwenye mahusiano ya muda kama mrefu hivi. Na pia tulimuona manager, digital manager wa klabu ya Yanga Privadinho alishare ujumbe kwenye ukurasa wake wa Instagram akijiita shemeji yake Hamisa. So hapo watu wengi ukiconnect dot utaona jinsi gani hawa watu wawili huenda wakawa kwenye mahusiano, na unaweza ukadhani kwamba hawa watu wawili waliingia kwenye mahusiano kwa muda gani. Hii imekuwa ghafla tu kwa Ally Kamwe na Hamisa Mobetto kufikia kwenye stage ya kupostiana. Pia tuliona watu wengi sana nyuma wakiwa wameanza hivyo hivyo kupostiana na baadaye ikawa serious relationship, na watu wengi sana hapa walisema kwamba pengine ikawa ni kiki kwa sababu ya Ally Kamwe ni kijana mdogo sana, hatukuona mahusiano yake ambayo yako serious nyuma, lakini kwa Hamisa tulimuona akiwa amedate na Diamond Platnumz, tulimuona akiwa na Majizo. So hii ni type ya wanaume ambao alikuwa nao nyuma, ni ukiwafuatilia katika link ya biashara zao ni kubwa sana, ni watu ambao wanamiliki makampuni na wanamiliki biashara nyingi sana. So kwa hili la Ally Kamwe watu wengi sana pengine wanadhani kwamba ni no. So nini maoni yako na wewe hapo tuambie, je, ni wakati sahihi wa Ally Kamwe kuingia kwenye mahusiano na macelebrity kama hawa akiwemo Hamisa Mobetto kwa sababu ya kile ambacho kimeonekana kwenye mtandao wa Instagram hawa watu wawili walipostiana? Tulimwona pia Hamisa Mobetto na Rick Ross wakiwa wanaenjoy Dubai, na yeye alifunguka kwamba ukaribu wao ulianzia muda mrefu sana, pengine walishawahi kuingia kwenye mahusiano. Sasa na hili ambalo limeendelea kwa Ally Kamwe, ukipita kwenye peji mbalimbali ambazo waliposti, watu wengi waliandika kwamba je, Ally Kamwe ataweza kununua marange kama Hamisa alivyokuwa akinunuliwa nyuma? Maana tulishawahi kumuona Hamisa akijinunulia range na watu wengi walisema kwamba hii range ilikuwa ni zawadi kutoka pengine kwa mtu wake ambaye alikuwa naye kwenye mahusiano kwa wakati huo. Je, ni sasa wakati sahihi wa Ally Kamwe kuingia kwenye mahusiano na macelebrities kama hawa au vipi? Drop your comment, utakuwa umetisha kinoma noma, au sio bana? Nakwambia tu uendelee kufuatilia Kasi Media kwa sababu tunakupa zile story ambazo zinakuwa ziko hot sana kwenye mitandao ya kijamii, hususan kwa hawa macelebrity ambao tuko nao hapa nchini Tanzania. Na kwa hili la Ally Kamwe utaenda kupata updates zote ambazo zitakuwa zikiendelea kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Baki na sisi, mimi nikwambie tu endelea kufuatilia haya na mengine ambayo yanazidi kuja.